Awe. Nimefurahi sana. Nimeonyesha mazoezi matatu mazuri. Awe. Huo ndio uaskari.
Jeshi la Polisi nchini limetoa onyo kali kwa watu wanaofanya vitendo vya uhalifu katika bahari, maziwa na mito mikubwa hapa nchini kuacha mara moja, kwa kuwa wamejipanga kuhakikisha wavuvi wanakuwa salama wakati wanapofanya shughuli zao. Kauli hiyo imetolewa na IGP Simon Sirro Jijini Mwanza wakati wa ufungaji wa mafunzo ya askari polisi wanamaji waliokuwa wakifanya katika Chuo cha Polisi Wanamaji kilichopo Jijini Mwanza.
Wavuvi wetu wasiwe na wasiwasi. Kikubwa tupate taarifa mapema. Lakini sisi tumeshalipata hayo malalamiko. Tunachofanya ni kwamba vijana wetu wa intelligence watafanya kazi na tutawashughulikia hawa kwa mujibu wa taratibu zetu za kazi. Kwa hiyo wavuvi wetu wasiwe na mashaka. Tuna timu zetu za operation zitaingia, na mimi mwenyewe umeona nimekuja na helicopter, nataka nipite maeneo yote kwenye visiwa nijue kuna nini. Bahati nzuri tunafahamiana, haya majeshi tunafahamiana. Na hawa majambazi wanatufahamu sana. Mimi niwaambie watu wanaofanya biashara shughuli zao ziwani wasiwe na matatizo, wasiwe na wasiwasi. Ni swala la muda mfupi, tutaingia kwa nguvu nzuri.
Aidha, IGP Sirro amewataka wazazi kuwakanya watoto wao kutojihusisha na vitendo vya uhalifu kwa kuwa serikali ya awamu ya tano haina mchezo na wahalifu.
Tatizo mtu asije akalalamika kwa nini mtoto wake amepata matatizo. Kikubwa ni kwamba baba mlee mwanao, mama mlee mwanao, kama unataka kugombana na serikali. Lakini kama unafikiri wizi, unyang'anyi wa kutumia ziwani unaweza kukusaidia, mwisho wa siku niseme watapoteza watoto. Kwa sababu tunapokutana wewe ziwani ni lugha moja. Una kibunduki chako mshenzi, tutakushughulikia vizuri sana. Na uwezo tunao. Kwa sababu kama tumeweza kufanya maeneo mengine sembuse baharini au ziwani, na hawa tumeandaa kwa ajili ya hiyo, na wengine wapo. Kwa hiyo tutapiga sana kuhakikisha kwamba Watanzania wetu wanaishi, wanafanya shughuli zao ziwani, baharini bila matatizo, kwa sababu uwezo tunao. Kwa hiyo niwahakikishie hiyo, lakini kikubwa ninachoomba watu wanaofanya shughuli baharini, ziwani watupe taarifa. Wavuvi waaminifu watupe taarifa. Kuna wavuvi ambao si waaminifu. Kuna wavuvi wanachukua majambazi kutoka Kenya, majambazi kutoka Uganda, majambazi kutoka wanakuja kufanya. Bahati nzuri wananifahamu vizuri sana. Bahati nzuri tunafahamiana nao vizuri sana. Wasijaribu kama walikuwa na kamchezo kahuviwi waachane nako. Mwisho wa siku kama sio familia yao, wao wenyewe watajuta.
Bahati nzuri nilivyokuwa nanong'ona na IGP ameniambia lengo ni kufufua chuo chetu cha wanamaji pale ili waweze kupata mafunzo polisi, lakini na raia ambao sio polisi. Kwa hiyo kwa sababu chuo kimeanza, na sisi tutaanza uhamasishaji kwenye vikundi vyetu vya BMU, lakini na raia kwa ujumla waweze kutumia fursa hii na wao wapate mafunzo pia.
Chuo chetu kile ukiangalia kwa Afrika Mashariki nzima ndio chuo kinategemewa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa masuala yote ya kwenye ziwa, kwenye bahari. Kwa hiyo niwaombe watu ambao wana meli zao, watu ambao wana mitumbu yao, watu ambao wanafanya shughuli zao ziwani, baharini, waje kwenye chuo chetu pale, wamuone mkuu wa chuo, wazungumze nao, tuwape mafunzo. Mafunzo ndio kila kitu. Usiingie tu ziwani ukaanza kuvua kwa mambo ya kienyeji, yale yalishapitwa na wakati. Kuna mambo yanabadilika, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu. Tuna chuo chetu kiko hapo Nyegezi. Kama una boti yako na wafanyakazi wako, nenda upate mafunzo. Gharama zetu ni kidogo sana. Wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Niwaambie hii inasaidia kupunguza ajali. Ajali ikitokea ziwani, baharini, kama mtu amepata mafunzo itasaidia kupunguza vifo. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari mtusaidie kutangaza hiyo. Chuo chetu kipo kwa ajili ya Watanzania.
Kwa jina naitwa WP 8071 PC Lea kutoka Wanamaji Dar es Salaam. Kwa kweli mimi nilivyojifunza, kwanza nilikuwa sijui kabisa kuogelea. Yaani nimepata ujasiri kutoka kwa walimu wangu ambao nimewakuta hapa Wanamaji Mwanza. Kwanza wanakuondoa hofu, wanakupa counseling ukiwa bado hujaingia ndani ya maji. Kwa hiyo ukiingia ndani ya maji tayari ile hofu inakuwa inaondoka, kwa hiyo unakuwa na ujasiri wa kuogelea. Kwa kweli nawashukuru walimu wangu wa Wanamaji Mwanza. Sikutegemea kama ningefika hapa, kwa kweli ninaweza. Hata kanitupa ndani ya maji kule, nina uwezo wa kutoka mwenyewe mpaka hapa nchi kavu.
Mwenye macho haambiwi tazama. Ukiingia kwenye CRT kwenye ujambazi wao siku hizi mara moja sana, najua akipatikana ni hatari.
Wakiingia wapi, kila maeneo sasa hivi tumefanya mafunzo wa kila hali. Traffic wapi, kila CID wote tumefanya mafunzo. Tena mafunzo wanaingia darasani alafu wanakwenda mafunzo polini. Na polini mimi nikimpeleka askari mafunzo wanajua akitoka pale ni askari kweli kweli. Hakuna mchezo sasa hivi. Mambo yamebadilika, tumejitambua, tumebadilika na lazima tufanye kazi, sio kwa kwenda kwa mazoea.
IGP Sirro amemaliza ziara yake katika mikoa ya Kanda ya Ziwa kukagua utendaji kazi wa polisi na kuzungumza na wananchi waishio katika visiwa ili kuimarisha usalama hususan kwa wavuvi. Hii ni GSengo TV.